Maisha ni kama vile ilivyokuwa jitihada yako ndivyo ambavyo utapofika safari yako. Wanasema maisha ni safari, na hii safari inafanywa na wewe. Mimi nikukaribishe hapa kwa heshima kubwa kabisa, nikikung'uta moja ya saluti kwa bodi ya michezo ya kubahatisha ikiwa imeipitisha Tatu Mzuka vilivyo vyema sana. Asante serikali kwa kuendelea kukusanya mapato kupitia michezo hii na kuenda kujenga miundombinu na shughuli mbalimbali za kitaifa. Mimi niseme tu, unayo nafasi kubwa sana wewe kubutua kombolela na kuwakomboa wengine. Hii hapa nafasi ya mmoja kati ya mabinti pendwa kabisa akitokea Ara Chuga, wenyewe wanaita London ya Bongo. Amejishindia shilingi milioni 10. Nataka nikwambie tu, naye amecheza Tatu Mzuka kila mwisho wa mwezi. Hiyo ndio shughuli ambayo ninayoifanya. Na wewe ili kuweza kushiriki ni nyepesi sana, nenda pale sehemu ambayo unafanya michakato yako ya simu, na hapa ndipo mahala ambapo utapombwa namba ya kampuni. Namba ya kampuni nakupa mimi ambayo ni 555111. Kumbukumbu namba ndio jina la Tatu Mzuka lilipotokea. Unaweka namba zako tatu tu za mzuka, tatu tu utakazozibuni wewe mwenyewe unaziweka pale, na kiasi ni shilingi 1000. Na baada ya hapo sasa wewe moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye draw inayosimamiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha nchini Tanzania. Hii ni ya serikali, na hapa ndipo mahala ambapo mshindi anapotajwa na kuweza kukabidhiwa chake. Hata na hivyo basi, sijaishi hapo, ninaye mshindi wangu mwingine wa bodaboda, mambo kwa ushahidi. Huyu ameweza kujishindia bodaboda kutoka Mwenge, kutoka hapa Tatu Mzuka, na shilingi 500,000 kama mtaji wa kulisukuma gurudumu lake la maisha. Mchezo huu wa Tatu Mzuka umeendelea kuwakomboa wengi tu. Cheza kadri uwezavyo.
Naitwa Adamu Mkondya, ni mkazi wa Mwenge. Kazi yangu ni dereva. Nimeshinda bodaboda moja na shilingi 500,000. Nimeanza kucheza mchezo wa Tatu Mzuka tangu mwaka 2018 na sasa nimefanikiwa, nimepata bodaboda moja na shilingi 500,000. Siku napigiwa simu nilikuwa nipo eneo la kazi hapa Mwenge. Nilipigiwa simu lakini nilikuwa sijaamini kama ile simu ni iko sahihi. Lakini baada ya kuleta message za uthibitisho nikaamini kama ile simu iko sahihi. Cha kwanza, 500,000 taifanyia mtaji wa mafuta. Alafu pili, bodaboda nitaitumia kwenye usafiri wangu mimi kutoka nyumbani kuja kazini.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Huyo ndio mshindi wangu wa bodaboda, kijana kabisa, akiwa amepata mtaji wake wa maisha kwa mchezo huu hapa wa Tatu Mzuka. Tunakuomboa maisha, tunabutua maisha na tunabadilisha maisha ya watu. Cheza kadri uwezavyo, bahati ni ya kwako. Na wiki hii sasa nilikwambia kila inapofika saa 3:05 kaa kwenye TV yako hapa hapa ITV, naenda kubadilisha maisha ya watu kupitia Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba yetu ya bahati zile tatu za mzuka za wiki hii hapa ni 403 403, na mwenye tiketi namba D4ED3D ndiye amekuwa mshindi wetu. Naenda kumpigia simu.
Halo?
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 Mambo?
Poa.
Unaijua sauti hii?
Eh?
Hii sauti unaijua vizuri?
Sauti?
Eh bwana.
Ah, unaongea mpo kwenye mwangu hii.
Ah, ashatoka kwenye mwangu hapo. Unanisikia vizuri? Mimi naitwa Zembwela kutoka Tatu Mzuka.
Zembwela?
Eh.
Niambie bwana.
Ni aje mani, unaitwa nani na umepokea simu yangu ukiwa wapi?
Naitwa Charles Lucas.
Charles Lucas.
Niko Buza.
Buza hiyo bwana. Hii Buza ni Yombo hivi eh?
Yombo Buza, Yombo.
Yombo. Buza. Buza kubwa sana Charles Lucas.
Buza sigara.
Buza sigara. Charles ye?
Naam.
Wewe ndio mshindi wangu leo wa Tatu Mzuka.
Lakini kabla sijakupa zawadi zako na kukutangazia, nataka nifahamu umekuchukua muda gani kucheza Tatu Mzuka?
Ndio.
Ulianza lini?
Ah, nimecheza sana bwana.
Cheza kwa kiasi bwana, naomba nikutangazie zawadi zako
Haya bwana.
bwana. Una zawadi nyingi. Zawadi ya kwanza umejishindia pikipiki mpya kabisa kutoka Tatu Mzuka. Lucas, makofi mengi sana.
Ah.
Bosi, nimerudi. Zawadi ya pili, chakula kinaenda na maji, nakupa hela ya mafuta shilingi 300,000 kama msingi.
Ehe. Mm. Mm.
Makofi mengi sana kutoka Tatu Mzuka.
Ehe.
Eh?
Nakusikiliza.
Zawadi ya tatu,
Hey.
sikuache hivi, na boksi lililobeba zawadi na furushi za pesa taslimu kwa ajili yako katika msimu huu
Eh. Mm.
shilingi 200,000.
Ehe.
Umesikiliza vizuri bwana?
Nakusikiliza bwana.
Hizo ndio zawadi zako. Nianze na pikipiki.
Sawa.
Utaifanyia nini ndugu yangu? Utaendea kazini?
Nitakuwa naenda nayo kazini.
Basi.
Mhm.
Unafanya kazi wapi?
Eh?
Unafanya kazi wapi?
Sasa kazi Buza.
Ndio, Buza ni ofisi, Buza eneo.
Buza eneo si ndo kazini kwangu huku.
Sawa. Na hii mitatu,
Eh.
hii 300,000 utaifanyia nini?
300,000 nanunulia wanangu nguo ya sikukuu.
Bwana wewe umetisha. Umetisha mwanangu. Hili boksi la zawadi ya 200,000 kuelekea hizo sikukuu, unalijua lina nini ndani yake?
Eh. Sijui.
Na zawadi bwana, pesa taslimu shilingi 200,000. Umenielewa vizuri?
Eh, nimekupata.
Maana unajua ndo tunaelekea tena kwenye sikukuu.
Mm.
Unaweza kukuta boksi lake lina kiroba. Ndani ya kiroba,
Mm.
ndani ya kiroba mule kuna mchele kidogo, kuna sukari kidogo, kuna wa Mungu, yani kwio.
Eh. Mm.
Lucas,
Eh.
mimi nikushukuru sana bwana. Endelea kucheza Tatu Mzuka, cheza kwa kiasi.
Eh.
Takutafuta kukabidhi zawadi zako katika utaratibu uliopangwa.
Haya bwana.
Shukrani sana.
Sawa.
Huyo ndo mshindi wangu, na katika wiki hii hapa yeye amebutua kombolela, amepata pikipiki, nimempa mtaji wa mafuta shilingi 300,000, lakini nina boksi kuelekea sikukuu hizi zinazokuja ambayo itakuwa na zawadi zenye kugharimu shilingi 200,000, mchele kidogo wa Mungu. Huwezi jua, wazagazaga kaunga kidogo, sukari na nini nini. Boksi mbili pale, 200,000 inakuwa imelishindilia. Kwa hiyo bosi nimerudi, yani kama ingekuwa nabeba huko ingekuwa nabeba pikipiki, huko nabeba dumu la madumu ya mafuta 300,000, afu hapa nimebeba boksi ambalo lina makorokoro yani ya kula kula sikukuu ya 200,000. Tukutane hapa tena Jumapili saa 3:05 ITV. Cheza kadri uwezavyo, lakini kwa kiasi. Tatu Mzuka.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.